Unaposikiliza Mungu anaposema, ndio Mungu anafungua milango. Unaposikiliza Mungu anaposema, ndio Mungu anakuongezea hatua baada ya hatua. Unaposikiliza maelekezo, hasa kwenye madhabahu sahihi na kwa watumishi sahihi, sio kwa kila mtu. Mtu atakupa ushauri wa kawaida, lakini watumishi waliopo duniani, iwe kanisa lako la kiroho unaloabudu, iwe mahali popote, kamata hapo, usiwe mtangatangaji. Ameimba mwimbaji mmoja anaitwa Upendo Nkone, anasema eleweka, mchungaji wako wa kiroho ni nani? Eleweka. Baba yako wa kiroho ni nani? Eleweka. Fungu lako la kumi unapelekaga wapi? Hebu nikuulize sasa, wewe fungu la kumi unapelekaga wapi? Fungu lako la kumi ueleweki, baba yako wa kiroho haeleweki, mara uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa. Eleweka. Kaa mahali pamoja ambapo Mungu anataka uweze kukaa, alafu afanye jambo kwako, afungue milango kwako, akuponye hayo magonjwa, akuponye hayo mateso, atoe msiba uliokuwa nao kwenye maisha yako, atoe kila ule moyo wa uchungu ambao uko ndani yako uendelee kutoka. Ni kwa sababu umekaa mahali ambapo unasubiri muujiza wako, unasubiri baraka yako. Nikutie moyo, songa mbele na Bwana. Nikutie moyo tena, songa mbele na Bwana. Nimeona tushirishane kwa hayo machache. Utamuona Mungu akifungua milango, utamuona Mungu akikuponya, utamuona Mungu akikuinua tena kwa upya. Mungu akubariki